Mkuu wa mila na desturi Paul Rotich amesisitiza kuwa mila na desturi mbaya za kitamaduni ndizo za kulaumiwa katika ongezeko la uhalifu wa kingono katika kaunti ya Tana River. Taarifa hii imeandaliwa na Selin Nyangere na kusomwa na Irene Mwangi.
Kulingana na hakimu mkuu wa mila na desturi Paul Rotich, wazazi wa Tana River wanakosa utafsiri mwema kuhusu mila na utamaduni, jambo ambalo linachangia utovu wa kimaadili kwa watoto. Wazazi wanasemekana kupitisha ujumbe usio sahihi kwa watoto wanapopitia taratibu za mila na desturi. Watoto hao wanapokuwa watu wazima wanakomaa na kuamua mkondo wa maisha yao. Aliongeza pia kwamba visa vingi vya unajisi katika eneo hilo vinahusisha watoto wadogo katika mahusiano haramu katika shule za msingi na za upili. Idadi kubwa ya watoto wanaoacha shule ili kuolewa wanasaidiwa na baadhi ya wazazi. Baadhi ya watoto katika kaunti ya Tana River wameweka ndoa kipaumbele zaidi kuliko elimu. Alibainisha pia kuwa kuhusisha watoto katika sherehe za ndoa huamsha shauku ya watoto kujiunga na taasisi ambayo haieleweki. Afisa wa jinsia katika kaunti ya Tana River, Millicent Ochieng, alibainisha kuwa jamii katika kaunti hiyo bado haijaelewa maana ya sheria kuhusu haki za watoto. Wengi wa wazee katika jamii ambao wanatoa maamuzi wamechangia katika mila mbaya za kitamaduni na kuleta mabadiliko ya mila yanayotenganisha watu. Rotich ameonya kuwa wazazi wasipokomesha vitendo hivi, watoto wataendelea kuwa wahasiriwa na umaskini utaendelea. Irene Mwangi, LookUp TV, Nairobi.